Na kwengineko ni kwamba wanafunzi wanne wa shule ya upili ya Kyanguni wamefikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kwa tuhuma za kujaribu kuchoma shule. Kwengineko, mwanamume amekamatwa kaunti ya Narok kwa kumuoa msichana wa miaka 9. Sophie Robert anatupasha taarifa hiyo pamoja na nyingine kikamilifu.
Wanafunzi wanne kutoka shule ya upili ya Kyanguli leo wamefikishwa katika mahakama ya kaunti ya Machakos wakikabiliwa na mashtaka ya kukisiwa kujaribu kuteketeza vyoo na mabweni ya shule hiyo. Mahakama ikiwaagiza wazazi kulipa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja, huku wakisubiri kutajwa kwa kesi hiyo mnamo tarehe 25 mwezi huu. Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika kijiji cha Olontonto, kaunti ya Narok, baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 40 kupatikana chumbani mwake na msichana wa miaka 9 kwa madai kwamba alikuwa amemuoa mtoto huyo. Wenyeji wa kijiji hicho wakighadhabishwa na kisa cha John Choe aliyekiri kwamba hana hatia kumuoa mtoto huyu kwani mahari alikuwa tayari amelipa.
Lakini kuchukua ile hatua kama hii ambayo tumechukua leo inakuwa ni vigumu kwa sababu watu wanaogopa threats, na naamini mtoto kama huyu ambaye tumesaidia maisha yake, kesho anaweza kuwa women rep.
Mwanaume huyo kwa sasa anazuiliwa na polisi.